Wakati taarifa juu ya Hamisa Mobetto kuolewa mwaka huu mwezi kadhaa ambao pia uko hapa hapa takujuza na ameutoa huyu ni DC wa Instagram akiwa pamoja na Hamisa Mobetto. Harmonize anaonekana kutokata tamaa kwenye hizi harakati zake. Da, huyu bwana huyu. Nakumbuka zamani kuna neno moja tulikuwa tunalitumia bana, unasema harakati za mtu mweusi. Mr. Pimbi ni watu ambao katagi tamaa kabisa hizi harakati zikiwa zimeanza. So Harmonize pia ni moja kati ya washikaji ambao hayuko tayari kabisa kukatia tamaa. Amedropisha comment yake kwenye ujumbe wa DC wa Instagram Mwijaku baada ya kukutana na Hamisa Mobetto na kusema yeye ameahidiwa ndoa. Bana da Hamisa bana amekuwa anatuzingua kweli. So hatujui kama ni Kevin So Wax, lakini nitakujuza pia kile ambacho amekifanya Harmonize baada ya Mwijaku kuzungumza hivyo. Tuliona jana bana Harmonize kashare pia vipimo vya HIV, jamaa yuko fresh kiafya. So hivyo yani, kama ni swala la afya mwanetu yuko poa kabisa, amesha kizi vigezo. Harmonize pia amekuwa na hii tabia ya kushare vipimo vyake vya HIV mara kadhaa tu kupitia mitandao yetu ya kijamii, akimaanisha ama kuashiria afya yake iko poa kinoma noma. Sasa bandugu wao wanauliza kila siku, itakuwaje siku ambapo atakuta yuko positive hivi, atatupostia kweli huyu mwanetu? Jamaa moja kwenye ujumbe bana, katika harakati zangu za kufurahi na kusmile kutengeneza tabasamu la siku, anasema hivi, Harmonize unakuwaje kila siku unapima pima tu, unapima halafu ugonjwa wenyewe unajua hata dawa hauna. Sina maana hiyo, ila ni moja kati ya sentences tu ambayo jamaa kaifanya tucheke siku ya leo bana. Ni vizuri kujua afya yako kwa sababu utafahamu kama kinga zimeshuka, basi uweze kuziweka sawa, ujue kipi kikae sehemu gani, kipi kikae sehemu gani. Fresh tu unaweza kuishi miaka mingi sana kuliko hata hawa ambao wanakuwa wamekosa hayo maambukizi. So cha msingi ni wewe kufahamu afya yako imekalia sehemu gani, ili unapopata matibabu, unapopata dawa dozi, wanakuwa wanaelewa kabisa kwamba mwanetu CD4 hizi bana zimekata sana, ngoja tufanye hivi. Halafu unavyokula uwe una balance huku kuliko huku sana. Kama umezoea kula mandondo bandugu, basi punguza kula mandondo sana, inabidi ule nyama mingi. Kama unakula nyama mingi, basi piga majani kidogo na matunda mingi, si ndio? So hivi ndivyo vitu vinavyokuendaga. Jana ni siku ambayo DC wa Instagram Mwijaku alikutana na Hamisa Mobetto, wakapata nafasi kidogo ya kuzungumza na wote tuliona hiyo video, lakini kubwa zaidi tulikuwa tunasubiri kuona kile ambacho DC amekuja kutoahidi, lakini baadaye Harmonize amekuja kudrop pale chini pale. Sasa Hamo juzi inasema tumemwona Uganda akiwa na piece moja hivi na akasema da, eti mwisho wa siku ameishia siku ya 27, yaani ikashindwa kufikisha siku 30 ambazo aliahidi kwamba atakaa bila kufanya mapenzi, si ndio? So jamaa amefeli, ameishia siku ya 27, lakini kuna watu wanasema hata 27 yenyewe hajafikisha Harmonize bana, anatupiga na kitu kizito. So bidada kutokea Uganda kamharibia mwanetu ratiba yake bana. Nafikiri Harmonize alikuwa amejitunza kwa ajili ya kuja kuenjoy na Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa alimpiga na tukio kidogo na bwana Kevin. Sasa Harmonize akaona we, mbona mimi naweza pia, so akajitafutia bidada moja kutokea Uganda, we laika ai noma sana bandugu UG inakuagaje kuagaje hapo. Huu ni ujumbe kutoka kwenye account ya Instagram ya Mwijaku akiwa ameeleza kile ambacho walikubaliana na Hamisa Mobetto. Baada ya hapo pia niko na jibu la mtu mzima Harmonize kupitia ukurasa wa Mwijaku pale chini, ambapo Harmonize alikuwa ameandika vitu vyake. Mwijaku alisema inshallah, amenihakikishia ambaye ni Hamisa mwaka huu hapa nyumbani Tanzania ataolewa na nikae tayari kupokea mahari inshallah, harusi tunayo. So anasema ataolewa hapa Tanzania, sijui kama unanielewa. Unajua Mwijaku amekuwa ni mtu wa karibu sana na Konde Boy Boy, na tumeona juzi wakienjoy pamoja pale nyumbani kwa Harmonize, na huenda pia anapeleka maombi hivi. Unajua hizi mambo tuzisikie tu, one day utasikia Harmonize na Hamisa Mobetto wapo penzini na wanakwenda kuoana. Wewe utaweza kuficha wapi sura yako? Kajala pia tulibisha sana bana, mwisho wa siku vitu vilikuja vikaingia kwenye muswano, si ndio? Harmonize amedropisha comment yake pale chini kwa Mwijaku, kwa maana ya kwamba Mushenga ni kama ametekeleza kile ambacho alikuwa ametumwa. Ameweka emoji mbili, moja ina makopa kopa akimaanisha ana enjoy kinoma noma, anampenda sana, halafu ya pili kama kachungulia kijicho kimoja, halafu ya mwisho ameweka moyo fulani hivi, moyo unaowaka moto, yani kwamba da mimi kwa Hamisa sipindui, mjue bandugu, si ndio eh? Unaweza kuniandikia kile ambacho nakimiliki sahihi hapa na mie tu bandugu. Mimi naona Harmonize na Hamisa Mobetto kama mambo yatakuwa muswano sana, wakutane tu, si fresh eh? Ila kwa taarifa yako mimi nikujuze, mpaka sasa hivi mimi leo tunavyozungumza, Hamisa ameblock Harmonize Konde Boy.
baada ya Harmonize kuleta vurugu wakati Kevin yuko Bongo. Oya, mimi ni Samba. See you next time.
Touch of Rich Star.